Wamekuwa rescued wote.
Hebu ongee tu. Let him speak. Let him speak.
Let him speak.
Let him speak.
Just speak to us. Just
What has happened? We were rescuing guys there. Then all of a sudden we decided we removed four, five bodies which were dead. Then unfortunately tukasema tuingie tuokoe wengine. Wakatuona. They started shooting at us. This guy, where is the other policeman? Is the one who has rescued us. Mimi hii gari ya recce ndio imekuja imenitoa kwa mchanga. Ilikuwa ikitoka is not
What happened?
Hatuna uhakika, tulisikia kwanza mlipuko, watu wakajaribu kutoweka, lakini kidogo kidogo watu wakasikia risasi, hivyo wakarudi ndani, lakini kwa sasa siwezi nikapatiana mengi zaidi, sababu bado kuna watu wako pale ndani na ni vizuri kugojea kwanza watolewe kabla tumepatiana maneno mengi zaidi.
Now, Henry, explain to our viewers, paint a picture of exactly what happened. What was the situation when the whole scenario happened, if you can remember?
From what I recall from memory, there was an explosion, a very loud explosion. People tried to evacuate, but because there were gunshots outside, most people tried to go back inside, and I hope most of them are safe. The police are evacuating people one at a time, but at the moment it's
Tanzania, ndani tumewachia, jicho huko tumetazamia, tutakuja India, Uislamu utatawala, ahadi ya Allah, sababu hatutolala, tutasimamisha inshallah, tutasimamisha inshallah, tutasimamisha inshallah. Sababu raundi hii hatutaki utani, Malindi Mpeketoni mpaka Mombasani, hatua kwa hatua hadi Zanzibari, sababu tunakuja jenga amani, sababu raundi hii Tanzania, ndani tumewachia, jicho huko tumetazamia, tutakuja India, Uislamu utatawala, ahadi ya Allah, sababu hatutolala, tutasimamisha inshallah, tutasimamisha inshallah, tutasimamisha inshallah. Sababu raundi hii hatutaki utani, Malindi Mpeketoni mpaka Mombasani, hatua kwa hatua hadi Zanzibari, sababu tunakuja jenga amani,